Uko salama?
Salmin.
Okay.
Niwasalimie wasikilizaji wetu wote.
Nikiwa microphone yako fresh ndo tuweze kuelewana.
Niwasalimie wasikilizaji wetu wote, niwakaribisha hapa ndipo Radio 47.
Ishukishe tena kidogo hiyo microphone yako hapa, iko sawa.
Hapo sawa, hapo ndipo.
Hapa ndipo.
Hapo.
Kamanya, kuanzia last week imekuwa ni busy week by the way hapa nchini Kenya.
Sana.
Kila kitu kilisimama na kile kitu kilisimama kwa sababu ya heshima ya mwenda zake ambao ni hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baada ya habari kuu kuja kwamba kaaga dunia upande wa India pale vile.
Ndio. Naam. Kabisa. Naam.
Mambo yakafanyika haraka haraka kuendana na wili yake, manake yeye mwenyewe kaacha will, jamani, nikiondoka katika hii dunia sitaki mambo mengi, sitaki mambo mengi na sitaki kuzunisha watu kwa sana, nataka munipumzishe haraka iwezekanavyo.
Naam. Naam.
Na nadhani maybe nikijaribu kutathmini na niingie katika akili yake mwenda zake pale vile, maybe unajua amekuwa ni mtu wa shughuli mingi, amekimbia mbio mingi sana hapa nchini Kenya.
Ndio.
So wakati amemaliza hii safari yake mwenyewe akaona jamani, masaa 42 munipumzishe. Bas serikali, familia na wengineo wakaona wataheshimu hilo, kumzika kwa masaa 72 kulingana na wili yake.
Naam. Naam.
Ndege ikatolewa Kenya straight away mpaka India, mwili ukaletwa India. Kukakuwa vile vile pia na heshima za mwisho upande wa Nairobi, heshima za mwisho upande wa Kisumu City, na mwishowe Bondo pale vile, na kuwekwa katika nyumba yake ya kudumu upande wa Kang'o ka Jaramogi pale vile, upande wa Bondo pale vile.
Naam. Naam.
Mengi yakazungumzwa. Mengi yakazungumzwa, jino na bado yanazungumzwa, wasiwasi ni kibao, hatujui mwelekeo huko na mgagani na kadhalika.
Naam.
Maybe kabla tuende katika sherehe za mashujaa hapo jana, maanake pia bado yaliendelea kuzungumzwa. Unaizungumzia namna gani?
Mwanzo niseme imekuwa ni wiki imekuwa na shughuli mingi sana.
Ndio.
Sababu tumempoteza mwanasiasa mkuu, mkongwe, aliyependwa na kuchukiwa na Wakenya vile vile kama binadamu.
Ndio.
Lakini tukumbuke pia alikuwa ni bwana ya mtu, alikuwa ni baba ya watu.
Ndio.
Alikuwa na maisha yake private pia. Na nikidhania aliona, ajua ile hafla ya mwisho ya mtu kuaga na kuzikwa, sana sana inakuanga ni ile private. Familia ndio inakushika, ndio inafaa ishughulike pale.
Ndio.
So akaona labda kwa mtazamo wangu njia tu ya kuwasaidia ndio wasije wakaangamizwa sana ni kusema kwa ile wili yake. Hatujui kwa nini, lakini alisema siku tatu mimi baada nimeenda, naomba tu mnipumzishe.
Ndio.
So ikakuwa hivyo, sababu tunasemanga maisha ndio yetu, uhai ni wa Mungu. Akishauchukua ameuchukua.
Ndio.
Niliweza kuwa pale, nilikuwa nyumbani hapa Nairobi, nilikuwa Nyayo na nilikuwa Bondo.
Okay, Bondo. Okay, Karen. Ndio.
Na ilikuwa ni watu wengi walikuja. Nilienda pale nikiwa na party leader wangu, sababu alikuwa ni rafiki sana wa familia yake.
Okay.
Hata ukiangalia utamuona ako pale na mama. Ndiye party leader wangu Jimmy Wanjigi.
All right, nilimuona kweli, nilimuona Karen, nilimuona kitoka,
Kweli tumekuwa nyumbani, tumekuwa pale Bondo mpaka pale dakika ya mwisho.
Okay.
Sababu yeye ni rafiki sana, akiwa pale ako nyumbani. So ni kitu imempiga sana kama binafsi, wamekuwa rafiki miaka mingi, wametembea safari ya kisiasa miaka mingi.
Okay.
Na ndio unaona yeye hafla yake pale haikuwa kisiasa. Yeye kama Jimmy Wanjigi alienda kumzika rafiki yake, kuomboleza na kumwaga.
Kuomboleza pale vile.
So nilikuwa pale na nimeona, nimetazama mengi yameongelewa. So imekuwa ni jambo tu la huzuni, lakini pia zinaenda inaanza kuibua maswala ya kisiasa.
Okay.
Ile ya muhimu kwanza, mimi ningetaka kupendekeza kama Wakenya, inafaa tuheshimu. Baba alifanya kazi yake, baba hayupo tena. Kumbuka hata hii wakati wa Gen Z maandamano yanakuja, wa Gen Z waliambia baba pumzika, wewe umefanya kazi, tuachie sasa tuendelee na safari ya kuimarisha nchi yetu. Baba amepigania demokrasia miaka tosha, si haba.
Ndio.
Sasa ni jukumu letu tuliopo tuanze kuchukua mamlaka ya kuendelea kupigania haswa masuala ya uchumi, ndio nchi iweze kuendelea.
Okay.
Hiyo ndio legacy inaweza kuwa tu nzuri sana. Tusianze kurudi nyuma kwa wale gains tulipata wakati wa kupigania demokrasia, kupigania katiba. Kama ulimpenda ama hukumpenda baba, ashaenda. Kama ulishamchagua hukumchagua, ashaenda.
Okay.
Sasa ni tuanze kuendelea palipo alipotuachia, tutasonga mbele vipi kama nchi?
Right.
Naam.
Fast forward.
Yes.
Baada sasa hayo yote ikafika siku yake sasa ya baba kupumzishwa.
Naam.
Na bila shaka ilifanyia upande wa Jaramogi University pale vile, upande wa Bondo.
Yes.
Lakini aliongelewa mengi Kamanya.
Sana sana.
Kila mtu alikuwa akitoka pale katika jukwaa, niliambiwa, hey, tulikuwa na baba, niliitwa, alinipigia simu, wa kutumiwa ujumbe mfupi na kadhalika.
Niliitwa. Naam. Naam.
Kila mtu aliambiwa, by the way.
Naam, naam, naam.
Kila mtu aliambiwa akatoka pale vile. Wengine kina Sifuna akasema jamani, maneno yake ya mwisho kasema kwamba usizungumze kitu kile ambacho chama hakijazungumza.
Aha. Naam. Naam.
Unajua, na nani alisema kwamba tutakuwa katika 2027 na masuala mengineyo.
Naam. Naam.
Ushaona, hivi tutasikia ya mwenda zake yale ambayo aliacha mwisho, ama tutasikia yale ambayo mwenda zake aliwaambia wengine?
Naam.
Maanake kila mtu aliambiwa. Kuna wale waliambiwa kwamba tusalie katika broad based, kuna wale waliambiwa kwamba tufanye kazi na serikali, kuna wale waliambiwa kwamba mimi mnajua pale nimewacha, hapa nimewacha, tusikie lipi Kamanya?
Naam. Well, ni vizuri tuweke sahihi. Si ati kuna wale waliambiwa. Ni tuseme vizuri, kuna wale wanasema waliambiwa.
Waliambiwa.
Tuweke sahihi.
Ndio.
Kwa sababu matamshi ya baba ya mwisho sababu mimi nilikuwa pale, nimewaona, nimewasikia wote wakiongea. Matamshi ya baba ya mwisho yenye yako on record kuhusu chama cha ODM na msimamo wake kisiasa yaliongewa vizuri. Aliyenukuu ni SG Sifuna. Akasema baba aliwaambia sisi mkataba wetu unaishia 2027.
Ndio.
Wakati ule ukifika tutaamua sisi kama ODM jinsi tutakavyofanya. Na hapo baba aliongea kwa hiyo statement, ameongea vizuri, anauliza who told you? Nani aliwaambia hayo matamshi mnaenda kusema huko nje? Eti tuko na William Ruto 2027 kuendelea. Nani aliwaambia? Baba mwenyewe amesema hatupo hapo, hiyo time ikifika utaamuliwa. So hawa wengine wote kusema kusimama, aliniita akaniambia, aliniita, hakuna haja tubishane. Hakuna haja tubishane, tungoje tu, kwa sababu kuna kitu moja na itaonekana vizuri. Loyalty ya members wa ODM ilikuwa kwa the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Sasa vyenye hayupo, walio hapo wote, Sifuna, Abdi Salman, Joho, Bandi, wote wale ukiwataja.
Ndio.
Badi hata unaona juzi amesema sisi Waluo tuliambiwa, Boni Khalwale akaamka akamwambia wewe kumbuka wewe ni Msuba si Mluo.
Msuba ndio, niliona.
Sasa unaona wanaanza kutumiana chemichemi tu za maneno hivi.
Kwani tuna tofauti kati ya Msuba na Mluo?
Sasa hata haijalishi, lakini mbona aambiwe hivyo?
Haijalishi chochote.
Kuna kitu labda huko ndani ndani. Unajua kuna ile in-house yenye sisi hatuelewi na haituhusu.
Ndio.
Kwa sababu mtu atoke eneo lipi la Kenya hiyo haituhusu.
Okay.
Lakini la muhimu ni kuwa hawa watu wote waliobakia hapa, ni nani anaweza kuwarai, kuwashawishi, kuwapa mwongozo wafuasi wa ODM? Hiyo ndio ile swali ipo.
Nani ambaye anaweza kuwarai kuwapatia ushawishi na uongozi? Umezungumza kuhusiana na loyalty.
Naam.
Loyalty ilikuwa ni kwa baba.
Kabisa.
Ushaona? Loyalty ilikuwa kwa baba.
100 kwa 100.
Maybe mtu anaweza kusema by the way, kwa hivi sasa baba hayupo.
100. Yes.
Kwa hivyo kwa hivi sasa I can shift my loyalty to somebody else because I was here because baba yeye ndio alikuwa kwamba niko kwa sababu ya baba.
Yes.
They can people shift their loyalty somewhere else?
Naam. People will. It's not that people can. People will.
Okay.
Kwa sababu kumbuka kuna ile kila mtu ako na maadili yake. Baba amesimama kidete. Kama tulimpenda ama tukumpenda, amesimama kidete miaka 20 na amekuwa kwa siasa.
Ndio.
Pole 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 ameweza kuwashawishi na kuwarai na kuunda chama.
Ndio.
Sababu ODM ni chama kikubwa sana kusema ukweli, na kimekita mizizi vizuri nchini.
Okay.
Amekuwa na eneo lake, jimbo lake, alikuwa anasema baba hapo hata ukicheza sana kura milioni 3 hakosi bedroom yake ile.
Akosi bedroom yake ile.
Na kumbuka ODM iko na wa members nchi yote, kote nchini Kenya, hata ni Afrika yote, ni venye tu hawezi wakapiga kura hapa.
Ndio.
Sasa loyalty ilikuwa ni kwa baba sababu ya yale mambo aliyosimama nayo.
Ndio.
Wao watu wengine si wa kuaminiwa sana, sababu baba hata kama alikuwa vipi ama vipi, yeye alikuwa na msimamo ule ulikuwa mzuri ama ubaya, lakini ako pale.
Ndio.
Na hilo ni jambo liliongelewa sana na wale watu waliokuwa pale, walisema hapana, baba alikuwa ni mtu wa ukweli na mstubborn, akisimama na kitu ni hapo.
Anasimamia hapo hapo.
Angalia hawa watu wote waliko hapa, tuanzie na Joho. Amemfokea maneno William Ruto tukielekea uchaguzi, na baada ya kuapishwa akakuwa rais, kidogo kidogo ameokoka, sasa ako kwa broad based. Angalia huyo Suba huyo, I mean, Bandi huyu finance, vile vile Angalia watu wote walikuwa pande ile, wakaongea maneno haungewahi dhania, hata kama si ati tunasemanga siasa haina uadui.
Lakini si siasa tu hizo Kamanya bwana, mambo ya kawaida tu katika siasa, na wanasema hakuna uadui katika siasa Kamanya.
Ndio maadili. Maadili ni muhimu, lazima mtu awe na msimamo. Kama baba angekuwa kigeugeu namna hiyo, basi ODM haingefika mahali ilipo. Sasa swali ni hawa watu wafuasi wa ODM, sababu unajua ODM hiyo ni mambo yao private.
Hata baba mwenyewe pia amekuwa akimove bana, amekuwa KANU akakuwa wapi, mwisho akakwamia katika ODM.
Ndio, na ndio maana unaona kwa sasa especially kukuja kushikana na William Ruto, Gen Z waligabaika sana, wakapata ile, hautasema chuki, lakini ile heshima walikuwa wamemuona baba nayo ilishuka, sababu alisema umebetray Gen Z.
Ndio. Ndio.
Wewe movement yako umekuwa nayo miaka 20 na sisi tumeanza revolution yetu ya kiuchumi, kujikomboa kiuchumi kutokana na uongozi mbaya wa William Ruto. Umeingilia, umeleta broad base yenye haitusaidii.
Okay.
Na ni kweli haikusaidia Wakenya. Sasa hapo ndio unaona hiyo kurukaruka hivi inaenda inashusha ile trust, inaenda chini.
Ndio.
Sasa hawa waliobaki ni nani? Kwanza wao wenyewe wanaweza kaa chini na wasikizane.
Wewe unafikiri wanaweza keti chini wasikilizane? Na umezungumzia kuhusiana, je, ni nani kwa hivi sasa tunamwangalia ambaye sasa atabeba chama cha ODM na kuforge forward pale vile?
Naam. Naam. Unajua nyakati zinaenda zikibadilika.
Ndio.
Uchaguzi tunaoelekea wa 2027 haitakuwa mambo na chama, hautakuwa na mambo na party leader, hautakuwa mambo na ukabila. Uchaguzi tunaoenda 2027 utakuwa ni maswala yapi mnaoongelelea nyinyi kama mnaotaka tuwachague mwingie kwa ofisi yenye inatufaidi sisi kama Wakenya. So kama ODM haitakuwa na manifesto yenye inaongelelea Wakenya na Wakenya wasikizane na waelewane waingiane na ile, itakuwa ni ngumu wao kushawishika kufuata hicho chama. So watu wengi tu si haba watahama, kwa sababu kumbuka hata hao viongozi wenye wapo wote, hata pale wakiongea hao ma CS watu walikuwa wanasema hao ni wasaliti. Unaona? Haya, wengine wakiamka wakianza kuongea venye watabaki kwa broad based, watu kule nyuma walikuwa wanasema one term.
Okay.
Unaona? Na hao hao ni wafuasi wa ODM. So watu sasa wamejanjaruka. Huwezi sema sisi tumeenda, ati wewe umeenda kama kiongozi wa chama ufikirie udhanie watu watakufuata. Hapana. Watu wanataka kufikiria na waone tukichagua serikali itaweza kutufaa, itatufanyia kazi. So yule mtu atakaye ibuka pale katika ODM kama kiongozi mpya, na tuseme labda wataenda kwa 2027 kwa uchaguzi, either wakiwa na candidate wao wa urais ama washikane kuform coalition ndio tufanye coalition nyingine ya kuunda serikali, italingana ni manifesto gani inasukumwa, si ati ni nani.
Mtu tayari ashapatiwa bendera ambao ukija kuangalia hata kabla baba hajazikwa, bila shaka Mheshimiwa Dr.
Naam. Ndio.
Oburu Odinga akaambiwa kwamba kwa hivi sasa wewe ndio acting party leader.
Naam. Yes. Naam.
Do you think it will remain ama itabadilishwa baada ya hili vumbi kutulia kidogo? Is it going to be now sasa waseme kwamba yeye ndio party leader?
Wajua mzee Oburu ile ni, wajua yeye ni Gen Z. Yeye ni youth leader ndivyo anajiita. Ako na ile utahitaji sio ushari, yani ni is a humorous. Unaona? Anafurahisha watu sana. Huenda akabakia.
Akabakia.
Lakini kumbuka, ukiwa si lazima ukiwa party leader ati kuwe wewe ndio utabeba bendera kwenda uchaguzi.
Ndio.
Ile mambo yao ya chama yoyote ule watakayempanga.
Okay.
Sababu unaona chairman ni Wanga. Haya sasa na yeye huyu party leader ni Oburu acting. Vyovyote SG bado ni Sifuna. Vyovyote vinyo watapanga. Hiyo mimi nataka kuheshimu. Ni internal arrangement yao ya chama cha ODM.
Ndio maana nakuuliza kwa sababu gani?
Naam.
Do you think kwamba yuko na makucha kama ya baba kuhakikisha kwamba anaweka ile nyumba pamoja vile baba aliweka pamoja, kuhakikisha kwamba inaongea kwa sauti moja vile baba aliweka nyumba ODM pamoja?
Aha.
Do you think Dr. Oburu Odinga yuko na hizo kucha za baba?
Hiyo ndio changamoto. Kwa sababu kama angekuwa maneno yaliyoongelelewa pale, kumbuka Simba Arati aliongea yake kidogo kidogo, anashikana na Sifuna, Abdisalman, Junet na wengine Joho wanaongea, unaona, ya kwao.
Ya kwao.
So lazima tujiulize, unajua authority ama command inaonekananga katika mambo kama hayo.
Ndio.
Wangekuwa wameketi wamesikizana speech zao kuhusu maelekeo wa broad based. Mtu kutaka ku eulogize kubaba, hiyo unafanya kibinafsi, maneno yako hiyo ni yako, lakini kucommit chama, na ukumbuke pale kuna Joho ni party leader, ni deputy, Simba Arati vile vile, unaona, lakini wanaongea mambo tofauti.
Tofauti, ndio.
Na wakati wanaongea mambo tofauti, bado Dr. Oburu ako wapi? Ako pale.
Yuko hapo hapo ndio.
Sasa si unaona hiyo ndio nasema hapo ilifaa wasikizane.
Alikuwa afanye nini Dr. Oburu?
Ilifaa statement ya broad based na mahali ODM iko katika hii broad based yao ingekuwa ni state moja unified statement yenye inaeleweka vizuri, ndio kuwe ni msimamo wa chama.
Kwa hivyo manake hapo jana zile statements zilionekana kwamba ni kana kwamba kila mtu anavuta kwake.
Hapo sasa.
So katika hizi semi za kila mtu kuvuta kwake, Sifuna akiongea yake, kina Abdul Samad wakiongea yao, kina Simba Arati wakiongea yao.
Naam. Naam. Naam.
Je, tunaona mpasuko katika ODM?
Kuna zile cracks. Unaona? Lakini tuwape nafasi.
Ndio.
Tuwape nafasi. Unajua bado ni it's very heated, bado iko na joto sana. Tuwape nafasi.
Maanake kila mtu pale alikuwa akizungumza kwamba kusema kwamba by the way tutakisha kwamba chama kiko imara.
Naam.
Tofauti zipo, lakini kila mtu yuko katika ule msimamo ya kwamba ODM lazima ishikilie, ODM lazima iendelee. So are you seeing maybe?
Kumbuka hizi statement zikisemwa, kuna msikilizaji mkuu alikuwa anapewa ujumbe pale ambaye ni rais. Hawangetaka kumkejeli pale. Walitaka kumuonyesha bado tuko pamoja. Ulivyosema hizi ni siasa. Sababu yeye wanampaintia picha bado tuko pamoja, bado tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Lakini wananchi wenye chama, sababu kumbuka ODM ni chama ya wenye chama, wanasema nini?
What? Ndio.
Huko nyuma mimi nilikuwa nasikia wanaongea vizuri. Wewe ukisema bado tuko broad based 2027, watu walikuwa wanasema one term. Wewe ukianza kusema isipokuwa ni mimi sijui hii serikali ya broad based sasa ya William Ruto tuko pamoja tufanye kazi, walikuwa wanasema wewe ni msaliti.
Okay.
So wananchi ndio wengi. Ni sawa hawa viongozi wanaweza amua washikane na William Ruto, wakae huko wajiita ni wa ODM, sababu huwezi kumfukuza mtu kwa chama. Lakini walio wengi ni wananchi. Ile ya muhimu ni uelewe, President Rais alikuwa pale. Lazima wangempa msimamo wao individually. Na ukisoma zile optics na ukianalyze vizuri, hii mambo yote ilikuwanga choreographed. It was stage managed aswa kuaffirm maswala ya broad-based government. Sababu kumbuka pale tulikuwa tumeenda mazishi ya the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Kwa nini waipindue ikuwe ni kama ni delegation ama caucus ya broad-based? Unaona? Hilo si swala ilibidi ati waongelee hapo. Kwa heshima ya the Right Honorable Odinga, maswala yao ya broad based wangefanya baadaye.
Okay.
Saa hii after mazishi ndio wangeenda wafanye mkutano wao, wakuja watoe statement kama ODM waseme baba alituacha, tumekuwa na huu maafikiano, tuko na huu mkataba na hii ndio official position ya the ODM party.
Okay.
Naam, maoni yangu ingefaa iende hivyo. Na umesalimiwa na rafiki yangu anaitwa Cannibal, anatoka pale Mtopanga Ward, anataka kuwania MCA.
Namsalimia sana paka Cannibal.
Naam.
Inazungumziwa kwa hivi sasa.
Naam.
Kila Mkenya utamsikia akisema sasa siasa zinaenda kubadilika. Yaani ndio kitu ambacho kila Mkenya ukiwa katika sehemu ya burudani, ukiwa katika magari na kadhalika, utasikia vile baba hayupo.
Aha. Naam. Aha.
Sasa siasa za hapa nchini Kenya they are going to change.
Yes.
Siasa inakwenda kubadilika.
Naam.
Sijui kama pia wewe unasimama na msemo ya kwamba siasa itabadilika kutoka exit ya baba. Na kama itabadilika, itabadilika to whose advantage?
Aha.
If it's changing definitely, lazima ibadilike kwa advantage ya mtu kama ama kwa disadvantage ya mtu.
Yes. Naam.
So the exit of baba, politics kwanza itabadilika namna gani? Na ikibadilika to whose advantage or disadvantage?
Disadvantage, eh?
Is it to President William Ruto's advantage or disadvantage, or is it to opposition wing advantage or disadvantage?
Aha. Aha. Naam. Vindu vichenjaga.
Vindu vichanjanga.
Mambo yanabadilika. Na ni kweli kuondoka kwa baba na Mungu amlaze, kumeacha pengo kisiasa. Sababu miaka mingi baba ameangaliwa kama mpinzani mkuu wakati wote tunaenda kwa uchaguzi. Haya, then baada ya uchaguzi baba amekuwa akiangaliwa atafanya ile vyovyote utaiita, lakini ni kushikana, broad based cooperation, handshake baada ya uchaguzi. Sasa hayupo na alikuwa na ngome tu yake yenye tunaongelelea.
Ndio.
Sasa hivi unauliza ni swali kuu na la maana, kwa sababu hii inamaanisha nini kisiasa?
Ndio.
Kwangu mimi mtazamo wangu inamaanisha rais yuko mashakani, kwa sababu kumbuka 2024 June he was rendered illegitimate. Raia ilimkataa kabisa, wakasema ndio uko ofisini lakini hatukutaki. Na ndio unasikianga must go Bado iko. Inaendanga ikichukua tu majina tofauti. Unaona? Sasa inaelekea kufika kwa debe 2027. Wakati umekataliwa na raia kama kiongozi, kama rais wa nchi, inakuwa ngumu kufanya kazi kwa sababu watu hawakutaki, na ndio unaona hata mikutano ikifanyika inakuwa ngumu. Sasa venye baba aliingia pale, maandamano ikakuwa imepungua, wakafanya ile broad based, wakafanya ikakuwa kidogo, amestili ile, ameanza kufanya William Ruto apate nafasi ya kuendelea. Badala ikuwe half term, inaenda kuwa one term. Unaona? Sasa swali kuu ni kuwa vile ameondoka. Haya, kumbuka katika tu ile ODM kulikuwa na formation karibu tatu.
Ndio. Ndio.
Kuna wenye walisema hii mambo sisi hatutaki kushikana na William Ruto. Mmoja ni Sifuna.
Ndio.
Wa pili akaondoka ODM bila kutoa mavazi ya ODM, akaenda Wiper. Huyo ni Babu Owino. Umeona amekuwa akisonga songa pande ile ya Wiper. Haya, watatu ni hawa waliodonetiwa. Ma CS, akina Wandayi, Opiyo, hao wote. Wakaingia kwa broad base, wakaanza kusema Kenya itakuwa nzuri tutulie. Lakini Wakenya wakasema nyinyi ndio mmepata viti binafsi. Hakuna mambo imebadilika. Mambo ya abduction bado inaendelea. Extrajudicial killing bado zinafanyika. Ufisadi bado upo. Maswala rule of law haifuatilii, katiba haiheshimu katiba. Maswala yaliyofanya revolution ya Gen Z yaanze bado hajaongelelewa. Hata wakakuwa na ile 10 point agenda zao, lakini ikakuwa watu watapewa fidia walio na sionangi venye unaweza lipa mtu aliyekufa.
Okay.
Lakini ikakuwa hivyo. Sasa kulikuwa na ule mgawanyiko katika ODM yenyewe. Mimi nikiangalia kuondoka kwa baba Kuondoka kwa baba ni disadvantage kubwa kwa William Ruto, kwa sababu sasa hawa wenye ODM wanaoongea kwa midomo tofauti tofauti ataweza kuwakusanya pamoja?
Inabadilika namna gani? Kivipi?
Swali moja. La pili, wafuasi wa ODM wenyewe wengi wao walisema, baba wewe umeenda broad based, hatukuji na wewe.
Okay.
Wakamuondokea. Ile tusema ngome ya baba pia alikuwa amelose, alikuwa amepoteza wafuasi kiyeye. Sasa itakuwaje ati anaweza kukusanya wote unless sasa William Ruto ameenda ODM, na pia akienda ODM.
Maybe kuna mtu ata argue hivi Kamanya akikwambia taking advantage ya uchaguzi wa 2022, campaign zake Mheshimiwa William Ruto, rais wa hapa nchini Kenya, alienda peke yake, hakutegemea watu.
Naam. Yes. Naam. Ndio. Aha.
Ushaona, he took it alone, he took the bull by its horn peke yake, na kakampeni hapa nchini Kenya peke yake, na bila shaka akawashawishi peke yake, unajua, bila sijui ati niko na nani na nani na nani na kadhalika, na akachukua kiti.
Naam. Yes, he did. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivi sasa mbona unaona kwamba ati anahitaji watu ndio aweze kucampaign kupata second term? If he do it alone, kama alifanya peke yake katika first term, je, nini kitamshinda kufanya katika second term?
Well, Naam. Kwa sababu ameshindwa kudeliver kwa Wakenya. Ile kitu tu ilikuwa rahisi William Ruto afanye kama rais ndio aweze kuchaguliwa tena ni afanyie Wakenya kazi. Amalize ufisadi, afuate sheria na aimarishe uchumi na asecure nchi yetu. Unaona sasa hivi unasikia kuna watu wameingia wanapewa ID ndio wajisajili waweze kupiga kura. Umesikia mambo ya security imeenda chini, hatuko sawa kama nchi kwa mtazamo wangu. Ameshindwa kufanya kazi ya urais. So wakati umeshindwa kufanya kazi ya urais, lazima ndio maana alitafuta baba. Kama hangehitaji watu, hangemtafuta baba, angeendelea.
Okay.
Lakini ile kuendelea kwake alikuwa ameshindwa na kazi. Tuelewe hiyo kama Wakenya.
Ndio.
Alishindwa tunasemanga sio personal, sio chuki. Tunasema rais kuna majukumu yaliyopewa kikatiba. Tunajiuliza William Ruto kama rais ametimiza? Hapana.
Okay.
So lazima ajaribu kutafuta watu wa kumsaidia kurai wengine ndio achaguliwe. Ndio maana atahitaji watu, lakini sasa nao watu wenye atachukua wataenda kuambia raia nini? Na raia wenyewe wamechoka na ndio wengi.
Okay, tuangalie upinzani kwa hivi sasa.
Naam.
Umesema kwamba exit ya baba ni disadvantage ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Naam.
Advantage ya upinzani ni gani? Exit ya baba inayopatia advantage gani?
Wajua kwangu upinzani ni raia. Sijui ukisema upinzani unamaanisha, kwa sababu hawa hii United Opposition wanajitanga hivyo.
Nikisema upinzani mimi namaanisha kwamba kuko na serikali, viongozi ambao wako katika serikali na kuko viongozi ambao wako opposition.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Aha.
Ushaona, hapo nazungumzia kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nazungumzia Mheshimiwa kama Eugene Wamalwa, nazungumzia Mheshimiwa kama Rigathi Gachagua, nazungumzia Mheshimiwa kama Muturi, nazungumzia Mheshimiwa pia vile vile pia kama Matiang'i na wengineo.
Aha. Aha. Naam. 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 Naam.
Ushaona, exit ya baba, how is it advantage to this side?
Naam.
Hiyo haiwasaidii kivyovyote vile, kwa sababu wale si option kwa Wakenya.
Ndio.
Wajua siku hizi Wakenya ni wajanja. Hata kule nilikuwa nasikiza tu watu wanapiga gumzo huko pembeni, huko kando kando, sababu hiyo ni swala limekuwa tu wanauliza, sasa jameni, mwelekeo ni upi? Baba ameondoka, ametuachaje? Hawa unaoita opposition, wengi wao ni waliokataliwa na baba na William Ruto. Kiongozi wa hiyo United Opposition, the impeached, aliyeng'atuliwa Gachagua, alikataliwa na William Ruto. Kalonzo, Martha Karua walikataa kwenda na baba broad based. Sasa huwezi kuja ukatuambia, I mean, tuelewane captain, tuelewane tu vizuri kama Wakenya. Hawa watu walikuja wakatuambia baba na William Ruto wanatosha, kila mtu na mlengo wake. Si watu wa Kenya wakafanya uamuzi. Wakati wameshindwa kufanya kazi na viongozi wao, wameshikana hapa nyuma wakasema hapana, tuliwaambia wale wanatosha, lakini hatuoni hivyo, tunaona sisi ndio tunaweza tosha zaidi. Haiwezi kuwa, na ni vizuri Wakenya wanikosoe kama nakosea. Bibi mulia wachana hawezi akakuchagulia bibi.
Mimi nakuuliza hivyo kwa sababu gani?
Naam.
Because as tuna approach katika 2027, the competition.
Yes. Correct.
The competition, because ni kinyang'anyiro, kinaitwa kinyang'anyiro.
Ndicho hicho.
It is a competition, ni nani ambaye atakuwa rais come 2027 baada ya uchaguzi pale vile.
Naam. Naam.
So the competition bila shaka it is between Mheshimiwa William Ruto akiwa anatafuta tamu yake ya pili na hawa wengine ambao kwa hivi sasa wanajipanga katika opposition.
Yes. Naam. Ya pili.
Hatujui kama atakuwa ni Kalonzo, hatujui kama atakuwa ni Matiang'i, hatujui kama atakuwa ni Riggy G.
Aha.
Manake wenyewe wamesema at the end of the day tutakuwa na candidate mmoja katika upande wetu.
Naam.
Hii competition itakuwa namna gani to clinch the seat?
Aha. Swala rahisi, tuelewane. Unajua kuna ile kitu inaitangwa psychological hacking, kufanya watu wafikirie namna fulani.
Ndio.
Ni makosa sana kuanza kusema ati hii uchaguzi tunaenda itakuwa ni kinyang'anyiro kati ya William Ruto na hii United Opposition.
Basi nipe mwingine, nipe watatu.
Ni Jimmy Wanjigi ako na chama inaitwa Safina Party.
Ataenda peke yake?
Amesema anapigania urais. Boniface Mwangi amesema anapigania urais.
Ndio.
Maraga amesema anapigania urais na wengine watakaokuja.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa ni makosa kusema ati ni wangapi? Ni wawili.
It's okay. So wataungana na wengine ama Jimmy Wanjigi kwa sababu hiyo ndio presidential candidate wako.
Naam.
Is he going solo?
Well, for now sisi tuko na chama na yeye ndiye presidential candidate, na tuko na manifesto na tuko na agenda.
Okay.
Wakati tuna unveil ile agenda yetu kwa Wakenya, mtu yeyote atakayeona hii agenda inamfaa, atake kujiunga na sisi, atake kuja kwa chama cha Safina, ajiunge na the First Agenda, Jimmy Wanjigi akiwa presidential candidate wetu, mlango wetu wa Safina uko wazi.
Ndio. Kwa hivyo right now Kamanya, you cannot tell us kama Jimmy Wanjigi anaenda solo ama ataungana na wengine.
Naam. No, anaenda solo, lakini unajua sasa pale mbele watu wanaweza kuja. Hata William Ruto anaweza ona agenda hii ya Jimmy Wanjigi ni mzuri kwa Wakenya, aseme mpeni kura, huyu akuja jiunge, tuende unopposed.
Ndio. Okay.
Huwezi jua.
Kwa hivyo at the end of the day, according to wewe, manake unaketi meza moja na Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi ataungana na wenzake ambao hatujui ni kina nani.
Naam. Naam. Ataungana na Wakenya wote. Hapo ndio nataka tuelewe.
Ndio.
Uwe ni kiongozi wa kisiasa, uwe uko na chama, uwe ni rais mwenye ni William Ruto, ukitaka kuja kuungana, tutaungana na Wakenya wote hizi tuunde serikali yenye inakuja kusaidia Wakenya.
Okay.
Naam.
So it's either Jimmy atakuwa katika upande wa serikali ama ataungana na wenzake katika upande wa upinzani.
Naam. Jimmy Wanjigi atakuwa kwa debe ya urais. Hawezi kuwa kwa serikali kwa sababu hii serikali iliyopo ndio hii, na hii ndio tunataka kung'atua tulete serikali ingine. Hawezi kuwa kwa opposition, atakuwa kwa debe ya urais.
Kamanya.
Wakenya wote tukianzia na rais, turudi kwa hao wenye wako opposition na wapigaji kura na neema ya Mungu. Ikionekana ni sawa kuja wajiunge na sisi. Hata inaweza kuwa vizuri tukuwe na rais mwenye ni unopposed for the first time. Jimmy Wanjigi aingie, tuimarishe uchumi.
Okay, kuna etieti za hapa na pale.
Naam.
Maybe huenda ODM ikaungana na UDA. Huenda nyingine ambayo inazungumziwa, huenda maybe they collapse the two parties.
Ndio. Naam.
They collapse ODM and they collapse UDA to form one party. Cha tatu pia ambacho kinazungumziwa Kamanya ni kwamba maybe huenda tukaona surprise Mheshimiwa William Ruto rais akitaka tamu ya pili na tiketi ya ODM.
Naam. Kuna uwezekano, ni kweli kuna uwezekano.
Ndio.
Kwa sababu ulivyosema hii ni siasa na kila mtu anajaribu kuona ni wapi naweza nenda nijiunge na watu niweze kupata wingi wa kura.
Ndio.
Lakini tuseme William Ruto ameenda amejiunga na ODM na amesema yeye ndiye presidential.
Kwanza tuanze. Are you seeing them collapsing the two parties? Do you think it's possible ifikie wakati sasa paka ODM wai collapse, wabadilishe paka rangi zile ambazo tumezizoea za ODM, orange, chungwa pale vile, mpaka hakuna tena ODM, hakuna UDA, waje na chama kimoja?
I think
Is it possible?
chama yenye najua ina collapse na itaisha ni UDA. Chama cha ODM ni ngumu sana. Itakuwa ni kosa la jinai kwa sababu hata sidhani mwanzilishi wa chama, sidhani Orengo anaweza kubali, sidhani Anyang' Nyong'o anaweza kubali. Sasa hapo ndio nilikuwa nakwambia mpasuko.
Ye pia Mheshimiwa Rais pia ni mwanzilishi, pia ni mojawapo mwanzilishi katika chama cha ODM.
Kajiunga baadaye.
Ehe.
Kuna wale wenyewe pale pale. Ila nasema hivi, ndio nakwambia pale kuna ule mpasuko. Huo ni uwezekano, sitaki kusema haiwezekani. Wanaweza kashikana ndio wa rebrand. Wajua pia kulikuwa na ile Pentagon na ODM bado ilikuwa. Waona? So ni vyema tuelewe ati kuungana kwa hawa watu pale juu haimaanishi ati ndio umepata ushindi. Kwa sababu mimi najua tu, hata nataka niseme vizuri, tunasema wanaitangwa mayatima wa kisiasa. Unaona? Political orphans wenye macho na baba. Wote wa ODM kwa leo hii ni waambie wazi, mko karibu katika chama cha Safina. Wanajua Jimmy Wanjigi, party leader mwenye amekuwa na baba miaka mingi, hajai mwacha baba. So na ni marafiki wa kina kwa siku mingi sana. So wako karibu.
Okay.
Wenye wataona huko hawako safe venye baba ameondoka, karibu Safina.
All right.
Niseme hivi, hata wakiungana ikuwe ODA na UDA na ODM ni sawa, tutawasikiza, tutaona.
Itakuwa na nguvu. No, kulingana na wewe, do you think kwamba if ODM and UDA wakiungana pahali, do you think kwamba they'll have that nguvu ya kuweza kutingirisha nchi katika uchaguzi wa 2027?
Kulingana na mimi itakuwa ngumu. Ile ni maji na mafuta, kuingiana ni ngumu kwa sababu yule mtu atakuwa amehama tu kwenda pande ya pili, ni William Ruto atatoka pande ya UDA aenda ODM. Kura nyingi za William Ruto hazikutoka pande ya ODM, kwa hivyo hakuna kitu atapeleka kule. Watu wa ODM walikuwa na kura nyingi kuliko William Ruto yeye mwenyewe, ukifanya zile mahesabu. Sasa akijiunga na wao ni nini anaongeza na ni nini anatoa pande yenye ametoka?
Ndio.
Sasa hiyo hesabu kidogo haijakamilika. Kuungana kwao hakumsaidii yeye akitafuta ule ushawishi wa kutaka kuchaguliwa mara ya pili, hakumsaidii sababu itamaanisha hii formation yote ya UDA ako nayo aiweke kando, ndio akienda pale sasa nao wampange.
Okay.
Akienda kule ataenda kupangwa ODM, hataenda kupanga watu wa ODM, hata aenda kuambia akina Joho hapana, wao ndio watamwambia sasa umekuja kwa chama chetu, sisi ni sawa, tunakubali labda ukuwe presidential candidate, tunataka hivi na vile na hivi. Atafanyaje na hao watu wote aliyejenga nao chama cha UDA? Sababu hawezi akahamisha pale atoe wale kando atiingie na timu, hiyo haiwezekani.
Okay. Maana kuna SG upande wa UDA pale, kuko na chairman upande wa UDA pale vile.
Yes. Yes.
So itakuwa namna gani?
Itakuwa ngumu. Unaona juzi, angalia example, tumepata example kidogo. Wame collapse Amani, ANC, chama cha NAM.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Uliona venye kulienda. Inabidi hata kwa ile chama ya UDA waanze kupanua viti vikuwe vingi ndio wafanye ile accommodation kwa accommodate watu. Na wakaona hiyo formula haiwezi endelea kuleta chama hizi zote pamoja, juu tena itakuwa ni kuanguka mtihani sisi kama Wakenya tukikubalia kurudi kama kuchukua formula ile ya one party system, ati tuue chama zote tuwe na chama moja. Hiyo inakuanga very risky ikikuja kwa mambo ya siasa. So wakishikana sioni nguvu, lakini hapo tunangoja tuone hiyo mahesabu.
Bila shaka kumekuwa na watu wamekuwa wakiangalia kwa karibu sana the way raia wana behave na these two people. Shaona Sifuna, Babu Owino, majina yao yakitajwa, kuna muhemuko fulani ambao unasikika, muhemuko ambao kwa hivi sasa pia umeanza kufanya watu pia wanajiulizia maswali, wanajiulizia hivi ni kwa nini hili jina la Babu likitajwa kuna kuwa kuko na kelele mingi tena zaidi.
Naam. Naam. Kabisa. Naam.
Manake hapa nchini Kenya wadadisi katika masuala haya watakwambia kwamba iwapo unapotajwa katika hadhara na hujatajwa peke yako, wengineo pia wametajwa, lakini kama utapokea vifijo na nderemo kwa wingi zaidi, huwa hapa nchini Kenya inaonyesha kwamba kuna kitu fulani, kuna upendo fulani, kuna Communication fulani ambao watu wana communicate.
Naam.
Why is Babu Owino anapotajwa, kumbe huo mhemko alitajwa Kisii, alitajwa upande wa Bondo pale vile mhemko mpaka watu wanaangaliana. Nairobi pia mhemko. Why do you think Babu Owino anapokea mapokezi kama hayo?
Unajua napenda jinsi unavyofanyanga ile mapenzi mita. Sasa uanze siasa mita. Tuweze kuelewa ina rate aje, ina hit decibel ngapi?
Ni nini? Ni nini? According to unafikiri nini hizo decibel?
Naam.
Why the decibels are high?
You know, watu katika siasa ni tofauti. Kuna wale watu kaa chini ya chama, sababu mi ni memba wa familia ya chama fulani, basi nitapata heshima yangu. Kuna wale wengine, sababu mimi najuana na party leader ama kiongozi fulani, nitapata heshima, lakini ni katika kivuli chake.
Ndio.
Na kuna wengine wanasimamanga kidete, wao wenyewe wanafanya ile branding. Unakuwa wewe ni brand wewe mwenyewe kama Captain Mwashumbe, uwe nyumbani, uwe shambani, uwe kwa maji unaogelea, uwe juu umepaa kwa ndege, wewe bado ni Captain Mwashumbe. Hivyo ndivyo nikiangalia kwa mtazamo wangu, Sifuna na Babu Owino by themselves, kivyao, wewe wenyewe ni brand kivyao, sababu hao watu ni watu wamekuwa na msimamo kama ule wa baba, si vigeugeu, unaona?
Okay.
So ile imewafanya wame create ka following fulani. Kuna watu tu wakiwaona wanawaenzi hivyo, unasema mbona ule mhemko akitajwa, sababu wamewasikia, wamewaona, wanatambua, wanawakubali. Hiyo ndio inaitangwa acceptability katika mambo ya siasa, kukubalika na watu. Na unapata wengi hawana, sababu wengine hata wakiongea wasikia watu wakisema msaliti. Unaona, na mtu labda alikuwa governor ama ako na cheo kikuu katika kile kile tu same chama chenyewe cha ODM. So nikiangalia Babu Owino amekuja safari ya kisiasa kwa miaka, amekuwa kijana mdogo, kumbuka alianzia mambo ya university pale mobilization.
Exactly, ndio.
Amekuja hivyo, amekuwa tu na kama binadamu amekuwa na changamoto za kimaisha, lakini anaenda akikomaa na anaanza kuonekana ni mtu akiendelea vizuri, ako na hope, matumaini ya kuwa kiongozi wa kisiasa. Vile vile Sifuna bila shaka ako na nafasi, amesimama vizuri, anaongea vizuri, anafanya ile messaging na delivery, haogopi watu watasema nini, yeye anasimama na ukweli na uwazi.
Okay. Unamwona Babu maybe akikaribia viwango vya hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Aha.
Je, unamwona Babu vile vile kwa hivi sasa maybe ndio akichukua ile mantle upande wa Nyanza pale vile? Because Nyanza kwa hivi sasa ukija kuiangalia, maanake Raila alikuwa ndio msemi, unajua alikuwa vile vile kiongozi, alikuwa ndo anapatia na direction upande wa Nyanza pale vile.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Alikuwa akisema inatimia, alikuwa akisema inafanyika, alikuwa akisema inafanywa upande wa Nyanza pale vile.
Ndio. Basi. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Unamwona Babu akifika hivyo viwango?
Na baba pia vile vile alikuwa akisoma imesomeka.
Na akisema imesema, imesemeka.
Alikuwa akisoma imesemeka, imesoma, alikuwa anasema baba amesoma, tuko sawa.
Babu ashas. Unamwona maybe Babu akifika viwango kama hivyo, akisoma ishasemeka.
Kwa sasa ni ngumu. Kwa sasa ni ngumu. Kwa sababu kumbuka pia ile kuna mambo ya generational change imekuja. Kuna hawa viongozi wako juu ya Babu Owino, akina Orengo, akina Anyang' Nyong'o, akina Joho, Abdiswalma na wengine, akina Wanga. Ni kama wako na mtazamo tofauti. Wengi wao wana exit hii arena ya siasa 2027. Hawatarudi. Wengi wao ni wao magavana, hawatarudi. Tuko naye hapa, hawatarudi, hawatachaguliwa. Either kwa kusema hawatasimama, kuna wenye hawatasimama, hiyo najua, na kuna wengine watasimama hawatachaguliwa. So mwelekeo wao wa kisiasa na maoni yao ni tofauti. Hawa Young Turks, ni waite Young Turks, akina Sifuna na Babu Owino wako na maono tofauti. Sasa itakuwa wataweza kushikanisha, kujel vizuri ule uongozi wa kitambo wa ODM, juu wao ndio baba alikuwa na consult. Hao ndio alikuwa nao vikao vizuri zile za kusema kweli tumetoka tumesimama. Sababu kumbuka Profesa Anyang' Nyong'o ameongea vizuri, akasema kuendelea na mambo ya ODM haiwezi kuwa tu ni mambo ya speech, speechifying, that was his word, quote and quote. Lazima ikuwe ni matendo, action. Venye baba alikuwa anavuruga akisema sisi mtazamo wetu ni ule, uwe mzuri ama ubaya, alikuwa anavuruga anasimama hapo. Sasa Babu Owino sidhani kama wataweza kujel, tutangoja tuone. Sababu akiweza kujel ule uongozi wa Kongwe, ni waite hivyo, na hawa Young Turks na wamkabidhi, bas atakuwa ni kwake kizuri.
Tumalizie sekunde 5 peke yake.
Naam. Naam.
Yaani unazungumzia ni kana kwamba wako na potential ya kufika viwango vya Raila.
Wakiweza kucheza vizuri with time. The biggest blunder wanaweza kufanya ni blunder gani?
Well, si ati wako na potential kufika viwango vya Raila. Hiyo ya Raila ilikuwa ni hivyo na imeisha.
Hiyo ni kivyake, ndio.
Ni enigma, huo ni level yake tofauti, lakini wako na potential kuchukua uongozi wa chama.
Wanaweza potea?
Wanaweza potea kwa sababu wasipoungwa mkono na walio wengi, wasipoweza kuwarai, sababu naona wameanza kujipiga kifua polepole hapa hapa kidogo. Umesikia Robert Alai anaongea mambo yake huku pande hii, kuna tu mambo tofauti, lakini mwenye ataweza kuwaunganisha wawe na kikao, wapate uamuzi ati ni sawa, tutakubaki hata kama ni mdogo, wewe ni mchanga kisiasa, tunakuunga mkono, bas potential wanayo, na wakishakabidhiwa hayo mamlaka, Mungu awajalie wakuje safina, basi tuungane
Asante sana.
na tuwatakie kila la heri wanaofanya uchaguzi, sababu ni wengi.
Asante sana Kamanya.
Shukrani.
Thank you very much. Ama vipi mchanganuzi katika masuala ya kisiasa, Bwana Kamanya, tukizungumzia mustakabali na vile mambo yalivyo kwa hivi sasa, siasa zitabadilika? Anasema siasa zitabadilika.